Mambo ni mengi kweli kweli. Paredi la mnyama Simba wanasema ni paredi ambalo limefunga mitaa, paredi ambalo lilinoga kweli kweli. Mikoi anazungumza nini? Jana alionekana akibeba kombe na akipita mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwa mara ya kwanza Mikoi Kisugu jana amepita Jangwani na kwenda kuamshamsha. Mikoi, mambo vipi?
Mambo mazuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama tukiwa na afya njema. Yeye ndio anastahili kila kitu kwetu, kwa maana kwamba kumshukuru, lakini pia kuendelea kumuomba.
Mambo yanasonga, lakini bila shaka yote.
Yes, mambo yanakwenda vizuri na ndio maana leo tuko katika katikati ya mji katika pilika pilika za mtu mweusi ili kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri. Kila jambo linakwenda sawa sawa, kwa sababu ukiamka asubuhi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia unaangalia matakwa yake Mwenyezi Mungu na amri zake kwetu sisi mwanadamu. Mmoja alituambia Adam utakula kwa jasho na Hawa atazaa kwa uchungu. Kwa hiyo tumekuja mjini ili kuhakikisha kwamba tunakula kwa jasho.
Jana mara baada ya kutoka kule Gombani Pemba, moja kwa moja kwa taarifa nilizozipata ulitinga makao makuu ya Yanga Jangwani ukiusubiria msafara wa Simba ama paredi la Simba. Ni kwa nini Mikoi uliamua kwenda moja kwa moja Jangwani?
Mimi nafikiri kwamba shida ni tafsiri. Sisi hatukwenda Jangwani, bali Simba amepita katika maeneo ya Jangwani. Kwa hiyo jambo la kwenda na kupita ni vitu viwili tofauti. Wao kwa namna ambavyo walivyopita Msimbazi na ndivyo ambavyo sisi jana tulivyopita Jangwani. Lakini katika kupita Jangwani kuna jambo ambalo limetokea, lazima tulizungumze. Na shida hapa lazima tuambie vijana kwamba Simba na Yanga sio wagomvi, Simba na Yanga ni watani. Lakini wako vijana wachache ambao walitengeneza taswira sio nzuri, lazima tuzungumze na tuikemee. Dar es Salaam Young Africa baada ya kuchukua ubingwa wake, ubingwa wote alikuwa anachukua, alikuwa anapita maeneo ya Msimbazi. Ninyi waandishi mtakuwa mashahidi. Wanapita pale wanatuzihaki, wanatutania, lakini watu wa Simba tulikuwa tunachukulia hawa ni watani wetu kama watani wengine, na tuliamini kwamba walikuwa na haki kufanya kile ambacho walichokifanya, kwa sababu utani wetu unapelekea kufanya kile ambacho walichokuwa wanakifanya.
Anakifanya.
Lakini waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Jana walitokea vijana wachache, nasema wa Dar es Salaam Young Africa, walikuwa wanataka kuharibu taswira ya utani wa Simba na Yanga.
Na Yanga.
Wako mashabiki wa Simba wamepigwa jana Jangwani. Wapo. Yes. Wapo wamepigwa mawe, jambo ambalo binafsi lazima tulikemee na lazima tufanyeje? Tulizungumze. Lazima tuwakumbushe utani uliopo kati ya Simba na nani? Na Yanga. Juzi wengine wametutupia mpaka majagi pale Msimbazi. Nyi waandishi mlikuwepo na mmeona. Mwana Simba gani alichukua hatua tofauti ya kuonyesha utovu wa nini? Wa nidhamu. Yupo? Wao kwa nini walirusha mawe?
Kama wakufurahi,
Kwa nini walipiga watu?
kama wakupenda nyie kupita,
Sasa niwaambie, hii 9, 10 inakuja watasimama na bastora pale Jangwani.
Hii 9.
10 inakuja watasimama na bastora pale Jangwani. Hoja wao wanasema tumewarushia mawe, kwa nini waje kuchimba dawa? Moja sababu iliyosababisha sisi tukachimbe dawa pale ni polini.
Ndio sababu hiyo
Yes. Nyinyi mnasafiri na magari kwenda mikoani. Gari ilipoamua kwamba abiria yako akachimbe dawa inasimama sehemu gani? Kwenye majumba, kwenye kichaka?
Kwenye vichaka.
Sisi tumekwenda kujisaidia kwenye vichaka.
Lakini ni eneo la watu lile Mikoi.
Kwani gari inapokwenda kusafiri eneo la nani?
Panakuwa hamna majumba ya watu sana.
ili mliamua nyie kwenda kuchimba dawa pale.
Kwa vichaka viliwashawishi.
Moja kwenye ratiba ilikuwa inaonyesha sehemu ya kusimama na kwenda kuchimba dawa ni maeneo ya Jangwani. Na kwa nini Ahmed alisema Jangwani? Aliamini ni eneo ambalo lina nini? Lina vichaka. Na kweli vichaka viko, hakuna mwanadamu wote mwenye akili timamu anaweza kufanyaje? Anaweza kukataa katika
Kwa hiyo ilikuwa ni safari ambayo imearrangiwa kwamba tukifika sehemu fulani tunachimba dawa.
hiyo. Yes.
Na ndio hata utaratibu wa magari ya kwenda mikoani ndivyo ambavyo ulivyo.
Safari ilikuwa ndefu kutoka airport.
Safari ilikuwa ndefu kutoka airport, tumezunguka sana mjini. Kuna sehemu watu lazima wapumzike. Kufika pale watu wakasema hapana, hapa sio sehemu ya kupumzika, hapa ni sehemu ya kufanyaje? Ya kuchimba dawa. Na bahati mbaya na bahati nzuri tulitumia muda mchache. Wale ambao waliostahili kwenda kuchimba dawa waliona nafasi ya kuchimba dawa, wakataka kwenda kuchimba dawa. Bahati mbaya na bahati nzuri jamaa wametoka na mawe.
Wakapiga mawe.
Wakapigwa mawe, ndo mambo.
Mikoi, ni kombe la CRDB ambalo kwa muda mrefu ama hatujawahi kushuhudia paredi inafanyika kwa ajili ya kombe la CRDB. Ndio kwa mara ya kwanza tunalishuhudia hilo. Huwa yanaunganisha yote, mtu anakuwa na ligi kuu, CRDB pamoja na makombe mengine. Hii imekuwa tofauti kwa upande wa Simba. Unadhani ni kwa sababu ya ukame ambao mlikuwa nao wa ubingwa takriban misimu hii minne mfululizo na ikaenda mbali zaidi? Wanayanga wanasema kombe la CRDB alistahili kufanyiwa paredi.
Kwanza lazima nikiri, tulikuwa tunahitaji sana kuona namna ambavyo klabu yetu inakwenda kuchukua mataji. Na tumefanikiwa huu mwaka. Mwaka huu mpaka hivi sasa nazungumza nanyi waandishi wa habari, tuna mataji mawili, alafu yote makubwa. Tuna mataji mawili yote makubwa.
Yote makubwa.
Moja, tuna kombe la Muungano, ndio kombe kubwa kuliko kombe lolote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio kombe linatuunganisha kati ya bara na Zanzibar. Kwa hiyo unapomuona bingwa wa Muungano, maana yake ni bingwa wa bara, ni bingwa wapi? Zanzibar. Anakwenda kuunganishwa, anapatikana bingwa nini? Muungano. Lakini tuna kombe la pili, CRDB. Mmemsikia msemaji amesema ndiyo kombe ambalo limeshirikisha timu nyingi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au ndani ya Tanzania bara kuliko kombe lingine lolote.
Lolote.
Na ndio maana paredi la CRDB limekuwa la kipekee, limekuwa la tofauti tofauti paredi la ubingwa mwingine wowote,
Paredi la CRDB.
kwa kuonyesha kwamba lile paredi ni kubwa kwa sababu lile kombe kubwa. Na ndio maana kwenye lile paredi hakuna msanii yoyote aliyeitwa mkubwa kuja kutumbuiza katika lile paredi. Ukubwa wa kombe, ukubwa wa mashindano umemvutia kila Mtanzania kwa kisha anakuja kushiriki katika ile paredi.
Hamkuhitaji ushawishi wa watu wengine.
Na ndio maana jana mashabiki wa Yanga wameshiriki. Ushahidi ninao, wakati tunapita Jangwani, wako wengine walikaa juu ya jengo lao wanapiga makofi na kushangilia na kulipigia saluti kombe kubwa.
Ah, Mikoi. Mbona kama walikuwa wanahesabia makombe yao? Au mimi sikuona vizuri?
Na mimi nina mashaka kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Siamini wale walokaa juu ya jengo kwamba walikuwa Yanga.
Uona nao wakawa wanafurahi.
Kina Godi Yanga wote walikuwepo kule juu.
Kina Kizinga.
Kina Kizinga
Sitaki kuwataja watu, mimi nazungumzia wale waliokuwa juu.
juu.
Hivi inawezekana vipi jambo lililokuchukiza kwenda kushuhudia kwenye macho yako?
So walikuwa wanalinda pale Jangwani. Kama ambavyo Simba mnakutwa pale juu Msimbazi.
Pale Msimbazi kwetu juu, ukiwakuta watu ni wafanya biashara wako kwa Rampart Electronic, wale unaowakuta juu ni wafanyakazi wa Rampart. Wakati movement zile zinapita wanajaribu kushangaa huku kuna vituko gani vinaendelea, na ndio maana walikuwa wanatoka, lakini sio watu ambao walitoka kukusudia kwenda kufanyaje, kushangilia.
Kwa wale walikuwa wanashangilia.
Lakini kwa sababu wao tumegawana, wao wana NBC, sisi tuna CRDB. Hizi zote ni benki. Nendeni mkapime hapa, kuna jambo sitaki kulizungumza.
Wanasema kuna tofauti kati ya champions na winner. Yaani kwenye yale yale makombe huyu anaitwa champions afu huyu anaitwa winner.
Wina neno la Kiingereza tafsiri Kiswahili.
Mshindi.
Mshindi. Champion
Ni neno la Kiingereza Kiswahili?
Kiingereza.
Kiingereza mabingwa.
Tafsiri Kiswahili.
Bingwa.
Mshindi. Kwenye watumia mshindi, tafsiri halisi ni nini? Huyu ameshinda kwenye watumia mshindi. Tafsiri ni nini?
Winner.
Kashinda mshindi.
Bingwa. Viko vinywaji vinaitwa bingwa.
Kati ya mshindi na bingwa nani mkubwa?
Mshindi na bingwa.
Hey.
Wewe Mikoi uone
Ngoja ngoja. Wajua hapa lazima tuweke sawa sawa. Na hapa Salome na Singano lazima tutulie.
kwa sababu umekuja huo mjadala.
Ngoja, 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 tuende taratibu. Bingwa ni neno ambalo mtu anaweza kulitumia hata kwenye familia yake, kwamba huyu bingwa ukimweka chakula cha moto anaanza kula, lakini huyu ni mshindi. Kati ya bingwa na mshindi nani anapatikana mwisho?
Bingwa na mshindi.
Nani anapatikana mwisho?
Mshindi.
Mshindi anapatikana mwisho.
Kwa hiyo nani anakuwa zaidi?
Kwa hiyo
Hakuna, ngoja ngoja ngoja, twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu, twende taratibu.
Bingwa si bingwa ina mshindi ndani yake Mikoi.
lipi lina nguvu sana kwenye haya mawili?
Wewe unisaidie.
Kwa sababu
Nimesema tafsiri sahihi, bingwa anaweza kupatikana hata katikati ya kula, kwamba huyu ni bingwa kukupiga matonge makubwa.
bingwa wa kula huyu.
Huyu mshindi.
Mshindi wa kula
Yaani mshindi ni yule ambaye
Mshindi anapatikana mwanzo, anapatikana mwisho.
mwisho baada ya kushindanishwa
Bingwa anapatikana
wakati wa mchakato.
nani zaidi, nani mkubwa? La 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 la.
jamani tusome, anasema jamani tusome Mikoi. Watu
Shida nyinyi, lugha za watu zinawasumbua,
Tusome sasa.
na ndio maana tujitahidi kurudi kwenye Kiswahili nini fasaha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juzi alimtuma waziri pamoja na waziri mkuu kwenda kumwakilisha kwenye tamasha la Kiswahili nchini wapi? Ufaransa. Ili tujue Kiswahili vizuri, tusiganganie lugha za watu tukawanyima wenye haki kupata haki. Duniani kati ya bingwa na mshindi, haiwezekani bingwa kuwa mkubwa, mshindi anakuwa mkubwa, kwa sababu neno la ushindi linapatikana mtu.
Mwishoni
Na ndio maana kwenye ligi unaambiwa kwamba bingwa mtetezi. Yule bingwa aliyetetea anaitwa mtetezi, akatokea mtu mwingine akachukua ule utetezi wake, ubingwa unakuwa na maana.
unaondoka. Kwa kwenye CRDB tutasema mshindi mtetezi.
Sisi tunaitwa nani?
Washindi.
Sema kwa Kiingereza.
Winner.
Yes.
Nyie ni wakubwa kuliko mabingwa. Si ndio hivyo?
Yes. Hey. Sisi ni wakubwa kwa mwisho.
Mikoi kuliko mabingwa.
Yes.
Sawa Mikoi, kilichochagiza hapo jana zaidi ni Irizar ambayo ilikuwa ni ahadi ya mwamba kabisa Jayrutty, na hapo jana tukaishuhudia rasmi kwa mara ya kwanza ikitambulishwa pale airport kwa ajili ya kuanza msafara wa paredi. Mikoi Kisugu.
Kwanza niseme nimpongeze sana kampuni ya Jayrutty. Lakini kipekee nimpongeze CEO wa Jayrutty Mheshimiwa Rwegasila. Kwanza kwa uvumilivu, na amepita kwenye kipindi kigumu. Ninyi waandishi wa habari mlikuwa mashahidi na baadhi yenu mlishiriki kuona namna ambavyo Jayrutty kile alichokiahidi tafsiri yake kwamba hawezi kwenda kukitekeleza. Lakini jana waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, Irizar mmeliona, mmeyaona, na sifa ya mwanadamu ambaye atakayepata nafasi kufika kwenye ufalme wa Mungu ni ule mtu mkweli na kwenda kutimiza ahadi ambazo alizoziweka. Kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na ya Kati, timu moja inakwenda kufanya paredi Irizar zikiwa zimeongozana mbili.
Juma.
Haijawahi kutokea.
Jana watani wangu pale Jangwani wameosha macho. Wale waliokuwa juu wameenjoy sana. Mmoja akanitumia message usiku anambia, Kisugu mnatisha.
Mmefanya balaa.
Lakini akaenda mbali zaidi akasema, nendeni mkampongeze mzabuni wenu wa jezi Rwegasila kwa kazi kubwa na kazi nzuri afanyaje aliyeifanya. Nikamuuliza kwa nini, anasema zile Irizar ni basi za kisasa, ni basi ambazo amekuja kuweka historia kubwa kwenye familia ya Simba. Na leo nasema Na hii mkaitoe kama ilivyo. Kama nitakosea, Rwegasila hata nisamee. Kinachokuja mwakani, uzinduzi wa jezi utakao kwenda kufanyika, jezi zitakwenda kuzinduliwa. Wallahi na hapa katika maiki, hakuna timu yote katika bara la Afrika waliowahi kuvaa jezi quality ambazo hizo tunazokwenda kuzindua mwaka huu.
Haijawahi kutokea Mikoi, kwa kauli yako.
Niliwahi kusema jezi za mwaka huu tulizozivaa kidogo katika timu ya bara la Afrika, Al Ahly wamewahi kufanyaje? Tumekwenda nao sawa. Lakini jezi zinazokuja tunakwenda kutengeneza historia kwenye bara la Afrika. Na nichukue nafasi hii niwaambie wana Simba, safari ya kesho inaandaliwa leo. Waanze kutengeneza vibubu, waanze kuwekeza kwenye pesa. Litakuwa jambo la ajabu tunapokwenda kwenye Simba Day, tunapokwenda kwenye uzinduzi wa jezi, alafu mwana Simba unakwenda bila ya jezi. Jana mmeona nyekundu na blue na nyeupe ilivyotamba mjini. Yule Rwegasila kiboko.
Kiboko.
Ndo kwa mara ya kwanza mimi jezi yangu nimevaa siku tatu, hainuki na wala haijachafuka. Kile kitambaa si kitambaa cha aina gani?
Umetoka nacho Zanzibar, Pemba huko, Unguja, Da, na ukatamba nacho.
Nimetoka Pemba. Pemba Unguja. Unguja da. Kuna mzee mmoja jana nimefika maeneo ya Jangwani akaniita mzee wangu, sio vizuri kumtaja jina. Kisugu njoo. Kweli nakwambia. Nikaenda. Nikamkuta yule mzee kajiinamia. Nilipofika yule mzee akanisalimia, akaniweka mkono begani. Akanambia, mwanangu, mkono huu nilioweka begani si kana kwamba ni yangu nikushika. Nilikuwa nataka kujua uquality wa hii kitambaa. Akasema Jeruti ametisha.
Ah, Mikoi.
Nikamuuliza kwa nini, akasema mimi nimeanza kufahamu hiyo timu, kwa maana naizungumzia Yanga ni story toka 1960, anasema hatujawahi kuvaa jezi zenye quality yenye ubora kama hizi za Simba.
Mzee wa Yanga huyo.
Yes. Mzee maarufu, sio vizuri kumtaja jina kwenye vyombo vya habari. Singano. Jana na imani mkuwepo katika maeneo ya Coco Beach. Na imani mmesikia captain wa Simba Shomari Kapombe anawaambia wana Simba, tulipoishia ndiko ambako mwakani tutakapokwenda kuanzia.
Mtaanzia.
Lazima tuwapongeze viongozi wa Simba, lazima tuwapongeze wawekezaji wa Simba, lazima tumpongeze Mohamed Dewji, ametengeneza misingi mizuri iliyokuwa bora. Leo wana Simba tumefurahi na tunaendelea kupata nini? Faraja. Salome, sio jambo dogo kuwakusanya mamilioni ya Watanzania wanapokuja kushuhudia na kushiriki kwenye paredi kama lile. Watu wanatembea zaidi ya masaa 5 6 kwa mapenzi. Hakuna msanii, kivutio ni Iliza tu. Sio jambo dogo. Wajifunze.
Wajifunze Young Africans. Mikoi, ahadi yenu hiyo imetimizwa na Jeruti. Ulipita Jangwani pale, kuna issue ya kujenga uwanja. Vipi, ulikagua kagua pale Jangwani?
Mimi nafikiri Salome usiwe mchokozi. Mimi niliwahi kuzungumza na nitaendelea kuzungumza. Hakuna, haitawezekana, haitatokea kutengeneza uwanja Jangwani.
Haitatokea.
Bado stories zinaendelea,
Maana pale hujaona chochote Mikoi cha dalili zile za uwanja.
maneno yanaendelea sasa hivi. Cha mwisho kitakachokuja kutokea pale, wekeni hii, ni kuja kumpongeza rais wao baada ya uchaguzi wao kuisha, ndio maturubai yatawekwa pale na kwenda kula ubwabwa. Basi ndio cha mwisho kilichobaki katika ile eneo.
Ndio kitakachotokea. Uwanja. Alisema rais siku ya Yanga pale paredi kwamba wanachosubiri ni kimoja tu, kuidhinishwa na upande wa tunasema kuna wawekezaji lakini na klabu pale.
Salome, unaongea na mtu mwenye akili timamu. Na hii kama kweli amezungumza, na siamini kama kweli amezungumza.
Amezungumza.
Kama kweli amezungumza, bado nitakuwa na mashaka na swaiba yangu wa karibu Engineer Hersi. Nyinyi mnakwenda kwenye mkutano, katumia neno kesho. Katumia neno toka alivyotumia neno kesho, kesho haijaisha.
Au inawezekana marais wa Yanga wako wawili?
Yuko mmoja.
Wako wawili.
Yuko mmoja.
Wakati anawaahidi wale ambao wanastahili kuahidiwa, alipozungumzia kesho, maana yake kuna taratibu kumbe alikuwa hajafuata. Na kama tunakubaliana kuna taratibu alikuwa hajafuata, mnaongozwa na mtu wa namna gani ambaye hajui taratibu? Singano leo mbona umepigwa na baridi mdogo wangu?
Hamna. Nakusikiliza mikoa.
Huko mnyonge hamna, pole ndo mambo. Nataka nikuhusie kitu kimoja alafu turudi katika mada yetu. Kwenye maisha kuwa makini sana kwenye kuchagua.
Singano kachagua vibaya.
Na ndio maana mimi nilipochagua kwenda kuoa Kisiju Kichangaunju, Salma Saidi Nyakazenga, na mwaka 30 huu watoto watano nakula maisha.
Nakula maisha. Tuendelee kwenye mada mikoa.
Utaumia sana. Ukifungwa na Simba unasusa, ukifungwa na Yanga unachekelea, eh? Si ndio?
Unakuja hapo Mikoi. Ukifungwa na Simba
Unasusa.
wanataka kwenda Zanzibar, ligi ya Zanzibar. Wanasema hawakutendewa haki kabisa kwenye fainali ambayo mlicheza pale visiwani Zanzibar. Mmiliki alizungumza hivyo rasmi, wana mpango wa kutimkia Zanzibar.
Mimi nafikiri kwanza ni jambo la kuwapongeza sana management ya Azam. Endapo watakapokwenda kuamua kwenda Zanzibar, kwa sababu bado watakuwa ndani ya Jamhuri ya Muungano Tanzania.
Tanzania.
Lakini kama wanakwenda kwa ajili ya waamuzi, pia nao wajiandae huko Zanzibar kuhama.
Kama wanakwenda kwa ajili
Ya waamuzi, wajiandae pia Zanzibar kuhama.
Ukiwa na maana gani watakutana navyo vile vile
Kwa sababu naamini Wazanzibari pia waamuzi ni binadamu kama binadamu wengine. Wache mimi niwape historia fupi. Simba na Azam mwaka huu tumekutana nao mara tatu. NBC mara mbili, CRDB mara moja.
mara moja.
Azam mwaka huu kwenye hizo mechi tatu tumekutana nao kwenye viwanja tofauti. Mechi ya kwanza Azam anatufunga goli mbili. Goli anatupia Idinado, goli anatupia yule bwana mdogo mwingine. Sio Seleli. Nimemsahau kidogo yule kijana. Sisi tunakubaliana na matokeo. Mechi ya pili tukakutana nao Chamazi Complex. Waandishi mnakumbuka. Ninyi waandishi ndio mlikuja kunihoji. Mimi nikalalamikia waamuzi waliokwenda kufanya maamuzi kwenye ile mechi. Viongozi wa Azam baadhi yao walinibeza katika kile ambacho nifanyaje nilichokizungumza. Niliwahi kusema na nitaendelea kusema kwa sababu si mnafiki. Kuna vitu viwili kwa mwanadamu lazima vitokezee, hususan katika waamuzi. Yako makosa ya kibahati mbaya na yako makosa ya makusudi. Wakati mimi natoa malalamiko, Libasi Age anakwenda kufanywa follow kwenye boksi, mimi nilalamika. Mimi swali dogo tu, yale makosa ya kibinadamu yaliyofanyika katika uwanja Chamazi Complex yaliwanufaisha nani kati ya Simba na Azam?
Azam FC.
Mbona hawakutangaza kuhama? Mbona hawakutushauri Simba ya kutuambia sasa Simba ameni kwa sababu hamkutendewa nini haki?
Walisema?
Hawakusema.
Niseme kama nilivyosema mwanzo, kama nia na mazumuni ya Azam wanaaga ligi kwenda kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar, kwanza ni wapongeze, wamekwenda sehemu ya Muungano. Ningestuka mimi kusikia Azam wanatakiwa kwenda Burundi au Rwanda, nisingekubaliana nao. Lakini sababu ya pili, kama wanaondoka kwa ajili ya marefa, waamini pia wanaokwenda kuwachezesha huko Zanzibar ni binadamu, nao Zanzibar kuna malalamiko kana kwamba bara kuna malalamiko kwenye maamuzi. Lakini kama wanaondoka kwa sababu ya kuikimbia Simba, Simba ni kama maji, ukikimbia kwenye NBC utakutana nao kwenye CRDB, ukiwakimbia kwenye CRDB utakutana nao kwenye Mapinduzi, ukiwakimbia kwenye Mapinduzi utakutana nao kwenye nini? Kwenye Muungano. Lakini kwangu binafsi nilikuwa Pemba,
Azam walionewa Mikoi?
nilikuwa Gombani. Kabla sijazungumza, tuwapongeze sana management ambao walioshughulika kwenda kutengeneza uwanja nini Gombani.
Okay. Uliofurahia Mikoi?
Salome, lazima nizungumze ukweli kabisa. Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiachia uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja unaofuata Gombani kwa ubora. Lakini waandishi, mmeangalia ile game,
Tumeangalia.
nendeni mkafanyia assessment vizuri. Kwa siku ile lazima nikiri, Florent Ibenge hakuamka vizuri kwenye hesabu zake kwenda kuikabili Simba. Karata zake Steven Barker alitengeneza vizuri na alifanyia vizuri assessment ya Azam, na ndio maana ile mechi akaenda akafanyaje, akawin. Ibenge anakuja na midfield watatu kwenye pitch, Yahya Zaid, Faisal Salum pamoja na Himid Mao. Ukiangalia kwenye mfumo wake, Ibenge anakubali mapema kwambia Steven Barker, mimi naingia uwanjani na kwenda kudefense hii game, nitakushambulia kwa counter attack. Anajua Steven Barker. Unapokuwa na Himid Mao ndani na Yahya Zaid, maana yake hiyo timu inakwenda kucheza holding midfield wawili chini. Unapoweka holding wawili, unapomweka Faisal, maana yake mtu ambaye anatakiwa kuinjinia timu Faisal Salum kuhakikisha kwamba yeye ndo anachukua mipira kutoka kwa chini kuipeleka wapi? Kuipeleka juu. Sikilizeni mpira huo. Hiyo solo bwaluba huo mpira. Hesabu za Ibenge, alijua Simba silaha ya kwanza ni kutegemea mabeki wake kupita kwenye nini? Kwenye flanks. Alipomweka kushoto huku yule mtoto Kilwa Finest anamwita nani yule? Mtoto yule wa Kilwa yule ambaye Sop kushoto alipomweka Himid Mao akawalazimisha wale waingie ndani. Akili ya Ibenge anajua akiingia wa ndani mawing atawalazimisha mabeki wa Simba waingie wapi? Nao waingie ndani ili mabeki wa Azam waweze kutembea kwenye flanks. Football.